Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii story ya Aziz Ki pamoja na ex wake ambaye anaitwa Vanessa. Ex wake ambaye anaitwa Vanessa, lakini kwenye mitandao ya kijamii anatumia Vekashera. Lakini anaitwa Vanessa Massa Kashera. Vanessa Massa Kashera, au unaweza kumuita V Kashera au V Kashera, V Kashera. Unaona bwana, sasa ni kwamba huyu ex wa Aziz Ki Vanessa ni Mtanzania kabisa, na yeye bwana sasa hivi amejifungua. Amejifungua mtoto. Sasa watu wako njia panda kwamba yule mtoto ni wa Aziz Ki au sio wa Aziz Ki, lakini kwa stori za ndani kabisa ni kwamba yule mtoto ni wa Aziz Ki. Yule mtoto ni wa Aziz Ki. Sasa hapa ni kwamba komenti za watu ni nyingi kweli kweli baada ya hiyo taarifa kuwa imetoka. Kama huyu hapa anasema, ila Chuchunge ana moto wake special ahera, kajua kuliza wanawake aise. Kwamba huyu hapa anasema anamlaumu Hamisa Mobetto kwamba Hamisa kajua kuliza wanawake wenzake kwa sababu kamchukulia pia Vanessa mwanaume wake. Huyu akaja akasema sana kwa sababu kwamba yani hapo Azizi haonekani kuwa na kosa wanawake bwana. Huyu akaja akasema kumbuka pia yeye alilazwa na Lulu, malipo ni hapa hapa duniani. Yakaja akasema hapo kwamba bado yupo na Azizi, Hamisa ni wa injinia. Unaona bwana kwamba Vanessa bado yupo na Azizi na Hamisa ni wa injinia. Okay, huyu hapa by the way, huyu hapa anasema kwamba kumbuka pia alilizwa na Lulu, kwamba Hamisa Mobetto sio kwamba yeye tu analiza wanawake wenzake, hata yeye pia alilizwa na Lulu. Pia akaja akasema nyie jamani, Hamisa hatembei na Azizi Ki, zile ni kiki tu. Na huyu akaja akasema pia kwamba usibishane naye, angalia akaunti yake my dear. Huyu akaja akasema kwamba wanajiliza wenyewe bwana. Huyu akaja akasema eti Lulu, Hamisa siku zote ni wa kukataliwa, aliachwa kitambo sana na Majizo. Huyu akaja akasema kwamba moto gani huo unaosemea wewe? Mbona kina Lulu haumwasemi Anti Shamsa na wengine, yeye Hamisa hajalizwa kisa Zari Boss Lady ndo mnamtetea. Mbona Mondi hamumsemi? Mnamuona mwanamke tu. Anasema hebu acheni chuki zenu bwana. Yeye akaja akasema fyu, mke wa Aziz Ki asemeje kwa mzazi? Yakaja akasema kwamba atakuwa amechoka sana akifika mbinguni. Yakaja akasema labda Azizi Andambwile ndo atakuwa mwenye mtoto. Yakaja akasema huyu dada alikukosea nini wewe? Huishi kumsakama, muone domo zito maziwa ya Wandali. Yakaja akasema bora jamani da, yani anachukiana naye utafikiri walishia bwana au wana ugomvi, ni anamchukia kweli kweli Vanessa. So huyu hapa anavyoonekana ni kwamba yeye bwana anamchukia kweli kweli Vanessa, alafu na watu wameshamjua. Aliyesema kwamba huyo mtoto atakuwa sio wa Aziz Ki, labda Azizi Andambwile. Huyu akaja akasema kwa kweli ana wivu sana na Vanessa, kwa sababu kwamba itakuwa alikuwa anamtaka Azizi akamwacha akaenda kwa Giraffe wa JB. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi nahisi ila sio huyu Azizi wa Hamisa wetu. Huyu akaja akasema pia kwamba we naye sura yako kama ki hapa by the way ameanza kutukana na matusi mabaya. Kwa sababu kwamba Hamisa atembei na Azizi. Hamisa anatembea na injinia, Aziz Ki ni geresha tu. Yakaja akasema kwamba na huo ndo ukweli, kwa sababu kwamba Juma Rokola atoagi kodi za uongo, kwa sababu kwamba haya tupe kodi yao, kwa sababu kwamba Azizi hana uwezo wa kumuhonga Range new model Hamisa. Yakaja kwamba nani amekuuliza? Kwa sababu kwamba yes, inasemekana hivyo, ila injinia ni mpole, huwezi mzania kama ana hizi harakati. Kwa sababu kwamba hata mimi pia niliwaza hivyo hivyo, ni kiki tu, sio wapenzi. Kwa sababu kwamba hiyo kwamba haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo ni wote au sielewi. Huyu akaja akasema ngoma ni ya bosi hiyo. Kwa sababu kwamba mbona akasema huyu dada anajifungua bado kama wiki mbili tu.
Anasema leo dada kashajifungua, huoni huo ni uongo? Yakaja akasema pia kwamba Hamisa anasababisha mtoto analelewa bila baba maskini. Yakaja akasema Hamisa au baba yake. Yakasema kwamba mbona Lulu alisababisha Hamisa alee bila baba, ubaya ubwela. Yakaja akasema mbona Lulu alisababisha Fancy alelewe bila baba na hamkumwandama. Mbona Wema Sepetu alimtoa Whozu kwa Tunda na kusababisha Lola alelewe bila baba na hamkuona ajabu, ila kwa Hamisa ndo mnajifanya midomo mirefu kuichonga. Yakaja akasema yeye baba hakujua kama kaweka mimba sehemu. Yakasema kwamba wewe nawe Tunda ndio aliyeanza kumwacha Whozu bila mtu kujua. Yakaja akasema kwamba kwani mnakubariki ya kwenu nyie mnayaonaga ya Hamisa tu, ila ya wapendwa wenu hamyaoni. Yakaja akasema mtajua wenyewe labda na kwa Azizi pia huyo dada aliamua kumwacha Azizi mwenyewe, ndio maana hamuoni kumgombania Azizi, ila nyie ndio midomo yenu kuchonga. Yakaja akasema ye mwenyewe huyo dada mchepuko kozi Aziz Ki na mke na watoto wawili. Yakaja akasema ila Hamisa bwana hana huruma kabisa. Yakaja akasema mwacheni mtoto wa watu, kwa sababu kwamba danga huwa halina huruma. Yakaja akasema kwamba wewe amuoneeko kidogo basi hata ya fiche fiche. Yakaja akasema kwamba kwenye kumpongeza Pacome nimemuona yupo. Huyu akaja akasema pia kwamba au mtoto ni wa Pacome. Huyu akasema kwamba hamna ila anamjali shemeji yake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mtoto ni wa Azizi. Sasa huyu Azizi mbona hajaposti chochote? Yakaja akasema anasubiri ruhusa kutoka kwa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba shida yenu Hamisa aone ili aumie tu. Kwa sababu kwamba kweli demu Aziz Ki alikuwa mjamzito, Mange Kimambi alishaga iposti hiyo kwa app. Kwa sababu kwamba danga la taifa limemchukua baby daddy wake V. Yakasema kwamba kwani kuna shido, anasema kwamba ni suna hiyo kwake Sheikh Azizi.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.